ExRay. Huyu jamaa mazee ndio yule jamaa ambaye sasa hivi ndio anatajwa sana. Mzee wa Sipangwingwi. Ila kabla hajakuja na mambo ya kupangwangwa.
Sipangwingwi.
Mimi nitaka kufahamu kitu kimoja. Mimi nitaka kuja kwenye mahusiano yako bro.
Eh.
Kuna kipindi ulikuwa na post dem fulani sana. Unajua mimi nakufollow tu hapo.
Ah, yeah.
Ewa, post yani.
Yeah.
Lakini nahisi kama kidogo umepunguza kasi ya kupost yule binti. Mko pamoja?
Yeah.
Na ni nani kwanza?
Aligundua vitu.
Hebu tuambie kuhusiana na mahusiano yako.
Anaitwa Wangoi. Tuko currently tuko pamoja. But sasa ni ile tu ile social media pia tumepunguza.
Kwa nini?
As in unajua pia ilikuwa ni another side of personal experience as in.
So do you feel like kujiexpose mpenzi wako sana na mahusiano yenu sana ni mbaya?
Okay, si mbaya at first, but sasa currently pia na focus na music sahi currently. Sijakuwa for the past 6 months sijakuwa nikirelease music nilikuwa before August. So pia nilikuwa na concentrate pia na other life ni so sasa for now ni music tu.
Aha. Kwa hivyo ushajipata pabaya labda kupitia kwenye mitandao labda ama kupata maoni mabaya ama pabaya tu kupitia kwenye mitandao kwenye mahusiano yako?
Hey, Wakenya manzi ni wale wale.
Niambie.
Wakenya ni wale wale.
What happened?
Pia kwa comments nini nini kumekuwa na lot.
Wanasemaje?
Pia tunaweza post caption iandike kitu, usikie tumepostiwa na mablogs nini nini tumeachana na sijui. Inakuwa hivyo, wase wako keen sana na kila kitu yenye msee anaandika kwa social media. So pia ndio ilifanya nika avoid pia kupost kwa social media.
But you guys are still together.
Tuko pamoja.
Congrats, niliona wazee umenunua mtambo, umenunua chuma, umenunua gari mpya bro.
Manze.
Hiyo ngoja, hiyo umenunua mwenyewe na pesa yako.
Kabisa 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 pesa muziki manze.
Pesa ya muziki.
Hongera.
Brand new car kama vile kadoti yani. Oh.
Manze.
Hapana, wewe.
Na flash. Hao wawili pia wamenunua brand new car.
Uongo, unadanganya.
Anyway, congratulations, congratulations for
Mi route 11.
Shukran, shukran sana, shukran sana.
that.
Pia ni mafans pia for support ya Sipangwingwi.
Ehe. Ngoja, Sipangwingwi ndio imefanya ununue gari?
Sipangwingwi tu.
Bro, kupiga shows ama
For real.
Shows nini na pia ma corporate deals nini.
bro?
Nice. You're doing well.
Ile you're really doing well kwa sababu ile gari ni ya pesa ndefu, si gari ambayo utasema ati kwamba amenunua 200,000.
Manze. Shukran. Shukran. Shukran, shukran manze.
Simbe watu handle za Instagram waone tunazungumzia nini surely. Wacha kuwacha watu nje.
So how did you plan on owning that car? Kwamba ulisave aje, ulikuwa unapiga show, unasave, ulikuwa wafanyaje?
Saving. Tuko shows nini nini.
And how long did it take to save?
Si how long, si ni kitu 1 month, in 1 month time.
Wait, ulipiga dili moja ukaenda straight kununua gari?
1 month time. From spa, pia nilikuwa na si ati ni do kidogo, ni do fit yani as in piga deal nini nini, gari ka come through.
ExRay.
Ngoja, it took you a month kusave kununua gari.
Manze
Gari.
kila kitu.
Kwa hivyo hizi shows unapiga weekend uko hapa tunaona sijui mara uko Kitale, mara sijui unaenda wapi, bro ukajipanga ukanunua gari yako.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo tu. Manze hivyo ndio ilikam.
I said God,
Investments.
So
Mazee vijana out there, sema na kijana out there ambaye ni
hii kitu ni real manze. So from first tulianza 2018 tulikuwa hivyo hivyo tu nini nini, so experience pia inasaidia pia na discipline. Kitu ya maana kwanza discipline is the key manze. Sisi tumelose 2018 manze, sisi tulilose ma deals mingi sana juu ya discipline.
Good.
Mimi siwezi kataa. But na si hata sisi peke yetu, mostly major artists Kenya wamekuwa wame lose deals mingi sana juu ya discipline. Pia nililearn hiyo kitu. Juu kuna watu nilikuwa natafuta msee anifundishe hiyo kitu. So discipline number 1, hard work, alafu God. Kwa sababu Mungu manze.
I see.
Kwa sababu Mungu kila kitu
Perfect. Perfect kabisa.
Aya.
haiwezi.
Sipangwingwi, kabla hatujamalizia. The biggest song sasa hivi ni Sipangwingwi. Uli come up vipi na hii idea kwanza?
Sipangwingwi ilikuwa pia stuff ya kupangwa. Sasa kulikuwa na pressure too much. Story una release ngoma siku gani? Mbona usifanye hivi? Mbona usifanye ngoma na huyu? So nikasema ndakuwa nafanya kitu yenye hakuna msee ashaifanya. From hiyo experience pia ya kufanya collab na Ndovu Kuu na Mejja. Ndovu Kuu na Mejja probably watu walikuwa wanafikiria collab kama haiwezi happen, so nikafikiria ku combine artist kenye watu hawezi combine, so ndio hiyo sasa ya Sipangwingwi. So ndio as in hauwezi ni kupanga vile nafanya ngoma zangu.
Okay. Tutakuja baadaye utuambie kuhusiana na deals. So far umepata deals kama ngapi?
Deals imekaa ni mob sana, ni mob, ni mob. But sasa kuna
Any politician, kwa sababu wanasiasa tunaona wanatumia. Wakati DP alitumia ngoma yako ulifeel aje?
I feel fit mimi a lot, a lot sana. I feel fit.
Aha.
Juu pia sijai kuwa, nilikuwa na feel kama hatujai kuwa as in ile known na our politician na kila kitu.
Kutambulika.
Ni kama
Kuna mwanasiasa yote asha kuapproach?
Pia hata DP alinishtua.
Alikushtua?
Na manze, na plan. So As in pia mimi naomba, mimi mwenyewe naomba as in kumeet na msee pia. On the other hand, pia na pia kuna wase tu yani exclusive tu.
Okay. Tukajua yaliyojiri kwenye jukwaa la michezo, alafu baadaye tutakuwa tunakuja na mshikaji hapa katika.